Jumla ya vijana 102 kutoka kaunti za Nairobi na Kajiado hii leo wamefuzu kutoka kwa mpango wa kuelimisha vijana kuhusu usalama wa Crime Si Poa baada ya kupata mafunzo kuhusu sheria na jinsi ya kusaidia wanajamii kupata haki. Haya yanajiri baada ya vijana hao kutoka katika jamii mbalimbali kupewa mafunzo kwa muda wa mwezi mmoja, ambapo sasa wataweza kuwa wasaidizi wa kisheria kule mashinani. Grace Akati na taarifa hii.
Katika azma ya kuwezesha jamii zilizotengwa na zisizo na maarifa kupata haki nchini, mpango wa kuelimisha vijana kuhusu usalama almaarufu Crime Si Poa umetoa mafunzo kwa muda wa mwezi mmoja kwa vijana 102 kutoka maeneo ya Kibera, Kawangware, Starehe na Rongai. Akihutubia vijana hao katika hafla yao ya kufuzu hii leo, jaji wa mahakama ya juu Isaac Lenaola alisema kuwa ukosefu wa ufahamu wa kisheria miongoni mwa wanajamii umetatiza upatikanaji wa haki. Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na wakili mkuu Wilfred Nderitu, ambaye pia ni mwenyekiti wa mpango wa Crime Si Poa, Lenaola hata hivyo alibainisha kuwa matumizi ya mbinu mbadala za kutatua mizozo yameboresha pakubwa upatikanaji wa haki kwa jamii.
Increased adaptation of alternative dispute resolution mechanisms has had the effect of promoting restorative justice in the country. There are many milestones, but I have deliberately picked on these examples as they directly relate to today's event. Even though Article 48 of the Constitution guarantees the right to access to justice, while Article 159(2) recognizes the use of alternative justice systems to solve disputes, lack of legal awareness has hampered the ability of many Kenyans to use these cost-efficacious pathways to justice.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Martha Nanzushi kwa upande wake amebainisha kuwa wasaidizi wa kisheria wana jukumu muhimu katika mfumo wa haki kwa kuhakikisha wahalifu waliopewa jukumu la kufanya huduma za jamii wanatekeleza wajibu wao pamoja na kusaidia kuwajumuisha wahalifu kwenye jamii.
We are going to rely on you to educate the community that this person has been in prison and is coming back home. You're supposed to help us with integrating these people back into the society. You are the bridge between the offender and the knowledge that the community has that this person has actually served their time and is coming back into the community, or has served part of their time in prison, and now the court feels like the remaining bit anaweza kurudi nyumbani na atangemane na wenzake ama watu wengine katika jamii, amalize kifungo chake.
Akizungumza kwa niaba ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome, Elizabeth Marube kutoka Huduma ya Kitaifa ya Polisi aliwataka mahafala hao kuchangia katika kutatua changamoto zinazokumba mfumo wa utoaji haki pamoja na kuwaelimisha vijana wenzao kuepuka vitendo vya uhalifu.
Be the change that you want to see in the society. I know you have gotten so many skills here. As you go there, empower your fellow youths to join such programs. Educate them, because we know crime in Kenya is largely committed by the youth. Kindly, let us be the change that we want to see.
Nikiripoti ya Dira, mie ni Grace Ahati.